Naam, habari. Naitwa Mwalimu Mussa Shekinyashi, ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Mtakatifu Yuda. Kama ilivyo ada, mara nyingi huwa tunakutana katika vipindi hivi vya kupitia teknolojia ya television au kompyuta yako au YouTube au kifaa chochote ambacho kinaweza kufanya kazi hii ya kufikisha ujumbe huu. Kimsingi nafundisha somo la Kiswahili. Kwa hiyo siku ya leo nikiwa ni mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo labda umeshawahi kuviona kwa wewe ambaye ni mwenyeji katika utaratibu huu au yule mgeni, basi siku ya leo tunazingatia zaidi kuangalia kukua na kuenea kwa Kiswahili kabla ya uhuru. Vipindi vipo ambavyo nimewahi kuvirusha hewani au kuvirekodi ambavyo vinazungumzia chimbuko na asili ya Kiswahili. Kwa hiyo baada ya kufahamu chimbuko na asili ya Kiswahili, leo ningependa tuangalie kukua na kuenea kwa Kiswahili kama mwendelezo wa mada ya msingi ya maendeleo ya Kiswahili. Mada hii ni mahususi kwa wanafunzi wa kidato cha tatu, lakini kwa wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanarudia mitihani yao au bado ambao hawajafanya mitihani lakini wapo katika marudio, basi mada hii ni ya msingi sana kujifunza. Karibu sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunazingatia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Sasa labda kabla sijaenda mbali zaidi, ni kufafanulie tu kukua na kuenea kwa Kiswahili maana yake ni nini. Ukiangalia katika kioo chako hapo, labda wewe unaweza ukafikiri kwa kina. Nikupe sekunde 3. Kukua kwa lugha. Tuanze kuangalia kukua kwa lugha. Kukua kwa lugha maana yake ni nini? Kwa mujibu wa wataalamu mbalimbali wa lugha ya Kiswahili wanasema kukua kwa lugha ni kuongezeka kwa msamiati na kuimarika kwa sarufi ya lugha. Yaani lugha ni ina tabia ya kukua, haina tabia ya kuwa hivyo ilivyo siku zote. Huwa inapokea msamiati mpya aidha kwa kuazima au inapokea msamiati mpya kwa kuunda wenyewe kutoka ndani ya lugha yenyewe kulingana na matumizi kadri maisha ya binadamu yanavyobadilika. Kwa hiyo kukua kwa lugha ni kuongezeka kwa msamiati na kuimarika kwa sarufi ya lugha husika. Lugha ya Kiswahili imepitia katika vipindi mbalimbali vya mabadiliko ya kimfumo wa kimaisha na kiutawala. Kama umepata kusoma vizuri somo la uraia au kwa Kiingereza linasemwa civics, utakubaliana na mimi kwamba lugha ni sehemu ya utamaduni wa binadamu. Utamaduni wa binadamu unaenda ukibadilika kipindi hadi kipindi. Sasa kama hivyo ndivyo, basi lugha yenyewe pia huwa inaenda na mabadiliko kulingana na jamii yake, mabadiliko inayoyapitia. Katika lugha ya Kiswahili kama lugha nyingine yoyote, lugha ya Kiswahili pia imepitia vipindi mbalimbali vya mabadiliko ambavyo katika vinaendana na mfumo wa maisha vya Waswahili wenyewe. Kwa hiyo kadri mfumo wa maisha unavyoenda ukibadilika, na lugha nayo ilienda ikibadilika. Kwa hiyo watawala mbalimbali kama Waarabu, Wajerumani na Waingereza wamechangia kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kimsingi tunaangalia jamii ya Mswahili imepitia nini? Mapito iliyopitia jamii ya Mswahili ndivyo Kiswahili kilikopitia. Kwa hiyo tukiangalia Kiswahili na jamii yake tunaona kwamba Kiswahili kimepitia katika vipindi mbalimbali vya utawala. Tunakumbuka utawala wa Arabu, utawala wa Wareno, utawala wa Wajerumani. Basi huku kote kulikopitiwa na Kiswahili kumesaidia Kiswahili kukua kwa maana ya kuongezeka kwa msamiati. Kama katika vipindi hivi vyote lugha ya Kiswahili imeongeza msamiati, imeimarisha sarufi na kuimarisha matumizi yake katika jamii. Kwa hiyo Kiswahili kupitia katika vipindi hivyo tofauti tofauti vimesaidia Kiswahili kuongezea msamiati wake. Tutaona hapo mbele kila kipindi kilivyosaidia kuongezeka msamiati wa Kiswahili. Mfano, msamiati ya Kiswahili yenye asili ya kigeni ni kama bakora kwa mfano. Neno hili linatokana na neno la Kiarabu. Kitabu linatokana na neno la Kiarabu. Meza linatokana na neno la Kijerumani. Shule linatokana na neno la Kijerumani. Alasiri linatokana na neno la Kiarabu. Lakini maneno haya ni maneno ya Kiswahili sanifu, leo yapo katika kamusi ya Kiswahili, lakini chimbuko la maneno haya ni katika Kiarabu. Kwa kumbe maingiliano kati ya lugha ya Kiswahili na jamii nyingine za watumiaji wa lugha wengine zimesaidia Kiswahili kuimarika katika misingi ya kimsamiati. Huko ndiko kukua kwa lugha. Kwa hiyo kwa kuhitimisha tu sehemu hii tunasema kukua kwa lugha ni kuongezeka kwa msamiati na kuimarika kwa sarufi ya lugha husika. Sasa tunaangalia katika Kiswahili, tunaona Kiswahili pia kimepata kukua katika vipindi hivyo. Haya, tuangalie dhana nyingine ya kuenea kwa lugha. Kuenea kwa lugha ni ongezeko la watumiaji wa lugha hiyo kutoka katika jamii ya lugha ya asili. Yaani kuenea Ni kuongezeka kwa watumiaji wa lugha kutokea katika eneo la asili la lugha husika. Kwa hiyo kuenea kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kuangalia tukaona kwamba tunakupima kutokea katika jamii ya Waswahili wenyewe kuelekea sehemu nyingine. Anasema hii ina maana kuwa lugha inapopanuka kimatumizi kutoka katika chimbuko lake la asili, lugha hiyo husemwa kuwa imeenea. Lugha ya Kiswahili ina asili ya Kibantu na chimbuko lake ni pwani ya Afrika Mashariki. Lakini leo hii Kiswahili kinazungumzwa katika sehemu mbalimbali ya Afrika na duniani kwa ujumla. Hivyo Kiswahili kimeenea. Kwa hiyo kimsingi kutoka katika chimbuko lake kuelekea katika sehemu nyingine, basi huko ni kuenea kwa lugha husika. Sasa tunapokiangalia Kiswahili kwa ukaribu zaidi, tunaona Kiswahili chenyewe pia kinaenea kila kukicha, kinazidi kupiga hatua kutoka katika mipaka yake ya asili. Zipo sababu za msingi zilizopelekea Kiswahili kuenea kufikia kilipo leo. Hebu jiulize, Kiswahili kama lugha yenye asili ya Kibantu, Kiswahili kama lugha yenye asili ya Kibantu kimewezaje kufika kilipofika leo? Kwa nini si lugha nyingine zenye asili ya Kibantu? Kwa hiyo kumbe zipo sababu za msingi zilizosababisha Kiswahili kupata nafasi hii ya kuweza kukua na kuenea kufika mbali zaidi kilipofika ukilinganisha na lugha nyingine zenye asili ya Kibantu. Sababu hizo zinaweza kuwa kama zifuatazo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia sababu za kukua na kuenea Kiswahili kwa kuangalia katika vipindi mbalimbali. Sababu ziko nyingi, lakini zinagawanyika kulingana na wakati gani. Kwa hiyo tunaona tukiangalia kukua na kuenea kwa Kiswahili enzi ya Waarabu, tutaona sababu zake. Tutaangalia kukua na kuenea kwa Kiswahili enzi ya Wajerumani, tutaona sababu zake, na pia tutaangalia kukua na kuenea kwa Kiswahili enzi ya Waingereza. Kwa hiyo tuangalie kukua na kuenea kwa Kiswahili enzi ya Waarabu. Waarabu walipofika katika upo wa Afrika Mashariki, labda niseme tu katika hii picha hapa unaona kuna picha ya Mwarabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipindi hiki ni kile kipindi ambacho pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa ikikaliwa na Waarabu, lakini labda hata katika bara ya Afrika Mashariki Waarabu walikuwa wanaingia na kutoka, walikuwa wanaweza kufika katika bara ya Afrika Mashariki. Sasa tuangalie uwepo wao ulisaidia vipi kukua na kuenea kwa Kiswahili. Mwandishi anasema kwamba Waarabu walipofika katika upo wa Afrika Mashariki katika karne ya 8 walikuta Wabantu wakizungumza lugha zao za Kibantu ikiwemo Kiswahili. Walijishughulisha na mambo mbalimbali yaliyopelekea kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika kipindi hicho. Kumbuka, kilichowaleta Waarabu kipindi hicho ilikuwa kikubwa ni biashara, lakini walikuja ili kuweza kuwatawala Waafrika kifikra. Walianzisha dini, wakaanzisha na elimu pia, lakini walienda mbali zaidi, wakakuta wanajenga jamii ya pamoja, wanaoana. Kwa hiyo mambo haya yote manne yalisaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Dini ilisaidia, biashara ilisaidia, elimu ilisaidia, lakini pia maingiliano ya kijamii kwa maana ya kuoa na kuoana yalisaidia pia kukua na kueneza kwa Kiswahili, kuenea kwa Kiswahili. Sasa tuangalie kimoja kimoja. Hebu tuangalie dini ilisaidia vipi. Anasema Waarabu walipofika katika upo wa Afrika Mashariki katika karne ya 8 na kuendelea, mbali na malengo mengine, walikuja na lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Iliwapasa kujifunza Kiswahili ili watumie kufanya mawaidha. Hivyo kwa kufanya hivyo, Kiswahili kilipata nafasi ya kutumika katika kueneza dini ya Kiislamu. Lakini pia katika matumizi hayo msamiati kama sheria, kitabu, jehanam, mufti, maalim, ambalo baadaye lilikuja kuwa mwalimu, ambavyo kama mimi ni mwalimu, neno hili linatokana na neno maalim la Kiarabu. Lakini sahil, Swahili yaliongezwa katika Kiswahili. Hapa Kiswahili kilipata nafasi ya kukua. Kumbuka katika fasili yetu ya maana ya kukua, kukua ni kuongezeka kwa msamiati. Sasa tunaona kwamba ujio wa Waarabu katika matumizi ya lugha ya Kiswahili waliongeza msamiati kama mfano michache niliyoitoa hapo. Kwa hiyo hii misamiati inasaidia kuongezeka kwa msamiati wa Kiswahili ambapo inapelekea kukua kwa Kiswahili. Lakini katika shughuli hizi za kidini Kiswahili kilitumika hadi bara ya Afrika Mashariki. Mfano kule Kigoma na Tabora. Maeneo haya yote yalifikiwa na Waarabu. Huko nako kote walitumia Kiswahili. Hapa Kiswahili kilienea. Matumizi ya dini, usambazaji wa dini ya Kiislamu ulienda mbali zaidi nje ya mipaka ya pwani ya Afrika Mashariki, ikafika Kigoma, Tabora, ukienda Kondoa, Irangi na sehemu mbalimbali.
Huko kote walitumia lugha ya Kiswahili katika kusambaza dini hii. Mawaidha yao yalifanyika kwa lugha ya Kiswahili. Mafundisho yao, hadithi za Mtume na kadhalika zilifanywa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa kufanya hivyo, Kiswahili kilipata kuenea. Kumbuka, chimbuko na asili ya Kiswahili ni pwani ya Afrika Mashariki. Tunajaribu kurudi nyuma kuangalia, je, ilikuwaje mpaka Kiswahili kikafika mpaka Kigoma, kimefika mpaka Kongo na kadhalika. Kumbe Waarabu walicheza nafasi yao pale awali, walisambaza dini ya Kiislamu wakatumia Kiswahili katika shughuli hiyo. Hivyo kuenezwa kwa dini ya Kiislamu kulisaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Jamii ya Wabantu, mfano hizi picha unaweza kuona jamii ya Wabantu waliosilimu na kuwa waumini wa dini ya Kiislamu katika karne ya 10 hadi 14. Hawa ndio pia walipata nafasi ya kukifahamu Kiswahili. Haijalishi walikuwa pwani au bara, basi walipata nafasi ya kufahamu Kiswahili kwa sababu walifundishwa mawaidha ya Kiislamu kwa dini, kwa mawaidha ya Kiislamu kwa lugha ya Kiswahili, kumradhi, kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kilipata kukua na kuenea kwa sababu ya ujio wa Waarabu, hasa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Sababu nyingine ya kukua na kuenea kwa Kiswahili ni katika shughuli za kibiashara. Biashara ndiyo lengo kuu hasa la ujio wa Waarabu katika pwani ya Afrika Mashariki, na walifanya biashara kwa kubadilishana bidhaa na wenyeji wa Afrika Mashariki. Hii ndiyo biashara kubwa walioifanya. Walitumia mfumo wa ubadilishanaji wa bidhaa kwa bidhaa. Kwa Kiingereza wanasema barter trade. Kwa hiyo wao walifanya biashara hii na watu wa pwani ya Afrika Mashariki, lakini siku zilivyozidi kwenda waliendelea kwenda mbele zaidi. Tutaendelea kuona. Sasa baadhi ya bidhaa kubwa zilizokuwa zikiletwa na Waarabu ni nguo, viungo vya chakula, shanga, silaha pamoja na urembo. Baadhi bidhaa walizohitaji kutoka kwa Waafrika ni pembe za ndovu, dhahabu, watumwa, ngozi za wanyama na kadhalika. Lakini katika shughuli hizi za kibiashara Kiswahili kilitumika. Sasa tunajaribu kuangalia, biashara ni jambo moja, lakini biashara ifanyike lazima kuwe na lugha ambayo inaunganisha wafanyabiashara hao. Kwa hiyo wafanyabiashara waliokuwa katika kipindi hiki walitumia lugha ya Kiswahili kama lugha yao ya kimawasiliano. Waarabu na Wabantu wa Afrika Mashariki walitumia Kiswahili. Kwa hiyo katika kufanya hivyo basi kuna misamiati ambayo iliongezeka. Bidhaa zilizotoka Uarabuni kuja huku zilikuja na majina yao. Kwa hiyo ziliongeza msamiati katika Kiswahili. Lakini bidhaa pia zilizotoka bara kuja pwani zilikuja na majina yake. Kwa mfano, pembe za ndovu zilitoka bara, hakuna tembo wanaopatikana pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ina maana wakiua tembo wanaleta neno bara kwamba mnyama huyu ni tembo, labda inawezekana linatoka katika lugha za bara. Kwa Kiswahili nacho kilikuwa kikipokea misamiati kwa kasi sana kipindi hicho. Tendo hilo lilipelekea Kiswahili kukua, kwa maana kuongezeka msamiati. Lakini pia Waarabu walifanya biashara na jamii za bara ya Afrika Mashariki. Hawakuishia pwani, walienda mpaka bara. Kwa kufanya hivyo sasa, iliwazimu kuunda misafara ya kwenda na kurudi kutoka bara. Walifika hadi Tabora, Kigoma, hadi Kongo. Huko kote walitumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo kumbe Kiswahili kilienea kwa wenye shughuli za kibiashara, kwa sababu walitoka pwani ya Afrika Mashariki wakaenda bara ya Afrika Mashariki kwenda kuendelea kufanya biashara, lakini huko nako Kiswahili kilitumika. Hivyo Kiswahili kilienea. Kwa hiyo biashara na Waarabu ilisaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili katika karne zile pale. Kwa hiyo hii biashara inaweza kuwa sababu ya msingi sana ya Kiswahili kukua na kuenea kipindi kile. Aya, tukiangalia ramani hii utaona ni misafara hapo, utaona kuna katika hii picha hapo utaona kuna hii hizi njia za juu ni biashara ambayo ilikuwa ikifanyika. Waarabu walipita kwenye hizi njia kutoka pwani kuingia ndani ya Afrika Mashariki kufanya biashara, kutafuta bidhaa mbalimbali. Lakini pia unaweza ukaona msafara wa watumwa huu ambao walikuwa wamebeba pembe za ndovu kutoka bara kuja pwani. Lakini hizi zote zinatusaidia nini sasa? Zinatusaidia jinsi gani uone jinsi gani Kiswahili kilivyokuwa kikisambaa, kikikua na kuenea. Kwa maana ya hii mienendo ya nenda rudi nenda rudi, basi Kiswahili nacho kilikuwa kikipata nafasi ya kimatumizi na kuongezeka kimsamiati, mwisho wa siku kikapata nafasi ya kukua. Asante sana. Elimu kama sababu nyingine ambayo ilisaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili kipindi cha Mwarabu. Kutambulishwa kwa dini ya Kiislamu kulifungamana na utoaji wa elimu ya dini. Iko wazi sana kwamba Wakati wanatambulisha dini ya Kiislamu, iliwapasa Waafrika wapewe elimu ya msingi ya dini ya Kiislamu. Madrasa zilianzishwa na kutoa elimu hiyo kwa watoto na vijana wa Kibantu. Lugha iliyotumika kutoa elimu hiyo ni Kiswahili. Pamoja na kwamba Kurani haikufasiliwa pale awali kuja kwenye Kiswahili, lakini mafundisho ya msingi yalitolewa kwa Kiswahili, lakini masomo ya juzuu na Kurani ilifanywa kwa lugha ya Kiarabu. Hapo msamiati kama kitabu, madrasa, darasa, bakora, juzuu na kadhalika viliongezeka katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu yote aliyeweza kwenda madrasa alijifunza haya: darasa, neno kitabu, neno bakora, neno juzuu, haya yote yana asili ya Kiarabu. Kwa hiyo lakini yaliongezeka kwenye Kiswahili. Pia hati ya Kiarabu ilitumika katika kuandika lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri sana, utenzi wa Fumo Liongo ambao tuliuona katika ushahidi wa kihistoria pale awali ulianza kwa kuandikwa kwa hati ya Kiarabu kwanza. Kwa hiyo hati ya Kiarabu ilitumika awali kufanya uandishi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ilisaidia Kiswahili kukua. Lakini lugha hii haikutolewa pwani peke yake, bali iliendelea kutolewa hadi bara huko ya Afrika Mashariki. Ukienda Kigoma, Tabora, Mbeya, Shinyanga, wapi kote elimu hii ilienda ikitolewa ili kuweza kupata waumini wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi Kiswahili kilitumika kama lugha ya kutolea elimu. Kwa hiyo Kiswahili kilienea, kilizidi kuenea mpaka huko kilikoelekea. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba Kiswahili kilipata nafasi ya kukua na kuenea kwa misingi ya elimu ya kidini iliyokuwa ikitolewa na Waarabu kipindi hicho. Kwa hiyo elimu imesaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Picha hizi hapa zinaweza kukuonyesha baadhi ya watoto wa Kibantu wakipata mawaidha ya dini ya Kiislamu kwa lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri sana. Lakini hii ni madrasa, mfano wa madrasa ambazo zilikuwa zikitumika, lakini ndio zilianza kuitwa darasa. Leo mimi niko darasani pia hapa. Lakini kwa sababu jamii inaenda ikibadilika, kama nilivyosema pale awali, niko darasani. Neno darasa linatokana na neno la Kiarabu, lakini hapa mimi niko darasani kidijitali. Nafundisha mbele ya kamera, lakini wewe unaniona mbele ya kioo chako, iwe ya simu au luninga au tarakilishi, lakini mwisho wa siku niko darasani, unanielewa. Yaani maana yake natoa maarifa kwangu kuyaleta kwako. Neno darasa linatokana na Waarabu, linatokana na neno madrasa, lakini kimsingi ni darasa. Asante sana. Tuendelee. Kitu kingine ambacho kimesaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili kipindi cha Waarabu ni ndoa au mahusiano ya kindoa. Baadhi ya masuala ya kibiashara na dini, baada ya kuhusiana sana na Waafrika katika masuala ya kidini na kibiashara, Waarabu walioana na wakazi wa Afrika Mashariki na kujenga makazi katika pwani ya Afrika Mashariki kwa kipindi kirefu. Napenda kufundisha hivi. Ukiwa kidato cha pili, mlisoma zile pepo za kusi zilizokuwa zikiwaleta Waarabu kutoka Uarabuni kuja Afrika Mashariki, lakini pia kutoka Afrika Mashariki kurudi Uarabuni. Zilikuwa zikichukua kipindi cha mwaka hadi mwaka. Sasa ziliwafanya Waarabu wawe Waswahili kwa maana ya kukaa na watu wa Afrika Mashariki kwa kipindi kirefu. Nadhani hiki kilipelekea wao kufanya muunganiko. Sasa muunganiko huu wa kifamilia ulisaidia kukuza lugha ya Kiswahili na kuwa na baadhi ya misamiati katika Kiarabu iliyoibukia katika Kiswahili. Kwa mfano, neno chotara, ami na kadhalika. Haya maneno ni ya kijamii ya Kiarabu. Tukipata neno chotara ina maana ya watu waliopatikana baada ya kuunganika kwa jamii mbili tofauti, zenye asili mbili tofauti. Tuna watu ambao tunawaita machotara wa Kiarabu na Kiafrika. Kwa hiyo kuwepo kwao kulisaidia kuwepo kwa misamiati kadhaa. Walipozaliwa walijifunza lugha za Kiswahili, lakini pia walipata faida ya kupata misamiati kutoka katika lugha za Kiarabu. Ukienda Pemba na kwenye pwani ya Afrika Mashariki, jamii hizi utazikuta sana. Kwa hiyo watoto waliozaliwa katika ndoa hizi walikuwa ni chotara na walizungumza Kiswahili. Lakini kadri Waarabu walivyosambaa ndivyo ndoa kati yao na Wabantu zilivyoongezeka na ndivyo lugha ya Kiswahili ilivyopata nafasi ya kuzungumzwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndoa na kati ya Waarabu na Wabantu zilipelekea kukua na kuenea kwa Kiswahili. Kwa hiyo kumbe Kiswahili kilipata nafasi ya kukua zaidi kadri Wabantu walivyozidi kuendelea kujenga jamii na Watu wa pwani ya Afrika Mashariki. Walipoendelea kuoana watu wa Afrika Mashariki, basi jamii hizi zilizidi kukua na Kiswahili nacho kikapata nafasi ya kukua katikati yao. Kwa hiyo tunaweza kukubaliana na katika hilo. Kwa kuhitimisha sasa sehemu hii ya kwanza kwamba biashara, dini, elimu na ndoa, vyote hivi kwa pamoja katika vipindi vya utawala wa Mwarabu vilichangia katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Nadhani hiyo imeeleweka. Sina la kuongezea zaidi hapo, nadhani itakuwa imeeleweka. Kama hujanielewa unaweza kurudia na kurudia na kurudia. Hicho ni kipindi cha Mwarabu. Hebu tuangalie sasa baada ya Mwarabu kuja akapigana vita baada ya kutokea Berlin Conference, kama unakumbuka mkutano wa kule Berlin, Afrika sasa inakuja kutawaliwa rasmi na Mjerumani kwa mara ya kwanza. Mjerumani naye alipata nafasi yake katika kukuza na kueneza Kiswahili. Ni historia, ni misingi ya kihistoria. Mwarabu alitawala kwa kipindi chake, akatolewa na Mreno. Mreno hakukaa sana, alirudi tena Mwarabu, Mwarabu akaendelea kukaa. Sasa Mwarabu anatolewa na Mjerumani baada ya mkutano wa Berlin ambao uliitishwa kule Ujerumani, wakagawana bara la Afrika, kila mtu kwa nafasi yake, mimi kwangu hapa. Mjerumani akasema hapa Afrika Mashariki, hii Tanganyika yote ni ya kwangu, na hapa Rwanda na Burundi ni ya kwangu. Kwa hiyo nyinyi chukueni sehemu nyingine. Akamwachia Mwingereza Uganda na Kenya na sehemu nyinginezo, yeye akabaki na Tanganyika. Sasa kubaki na Tanganyika, anakutana uso kwa uso na Kiswahili. Sasa tumwangazie Mjerumani alipokuwa katika Tanganyika yetu, yeye kwa nafasi yake alisaidia vipi kukua na kuenea kwa Kiswahili? Mjerumani kwa nafasi yake alisaidia vipi kukua na kuenea kwa Kiswahili? Tuangalie. Wajerumani walifika Afrika Mashariki mnamo karne ya 19, walichukua na kuitawala Tanganyika kama koloni lao. Wajerumani walipofika Tanganyika walikuta lugha ya Kiswahili ndiyo lugha kuu katika sehemu kuu ya nchi nzima. Misingi hii ilikuwa imejengwa na Mwarabu katika kipindi chake chote cha utawala wa Afrika Mashariki. Mwarabu ametawala muda mrefu sana pwani ya Afrika Mashariki, karibia karne kadhaa. Sawa. Sasa Mjerumani anapofika anakuta lugha ambayo imekita mizizi ni lugha ya Kiswahili. Anafanya nini? Pamoja na vikwazo kadhaa kutoka Ujerumani, lakini hawakuwa na budi ya kuendelea, iliwabidi kuendelea kutumia Kiswahili katika nyanja mbalimbali za kiutawala na kiuchumi. Hawakuwa na namna. Walitamani kweli wazungumzishe watu wa Afrika Mashariki Kijerumani, kwa sababu katika kipindi kile ukitawala eneo maana yake ni sehemu ya nchi yako, isipokuwa mbali na nchi yako. Yaani ukitawala sehemu ya Afrika, Mjerumani analichukulia sehemu ile kama ni Ujerumani mbali na Ujerumani. Kwa hiyo kiongozi wa Ujerumani anaongoza mpaka koloni lake. Lakini walitamani Kijerumani kitumike, lakini Kiswahili kilikuwa kimeota mizizi. Hawakuwa na budi. Iliyopasa kuendelea kukitumia Kiswahili katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo kwa nafasi yao Wajerumani walichangia kukua na kuenea Kiswahili kama ifuatavyo. Ukianza swala la utawala wao, picha inaonyesha ni askari wa Kijerumani. Ukizungumzia utawala, jeshi ni kitu cha msingi sana. Ndio maana nikaona nikiweka picha ya askari wa Kijerumani. Hawa ni Wabantu, lakini walikuwa wakimtumikia Mjerumani. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni watawala wa Kijerumani au wanalinda utawala wa Kijerumani. Kwa hiyo shughuli za kiutawala katika kipindi hiki cha ukoloni wa Mjerumani, Kiswahili kilitumika kama lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo Kiswahili kilitumika lugha ambayo inafanyika mawasiliano baina ya Wajerumani na watawaliwa wao. Kila akida ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kama mwakilishi wa Mjerumani katika hatua ya chini sana ya kiuongozi. Kwa hiyo tunaweza kumuita kama serikali ya mtaa. Kwa hiyo yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa kipindi hicho alikuwa akiitwa akida. Kwa hiyo akida ili awe akida, mtu yote anatakiwa awe akida, haijalishi uko wapi, uko Songea, uko Mbeya, uko Ukerewe, lazima ufahamu Kiswahili kwanza ili uweze kupewa jukumu la kusimamia shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo Kiswahili kilikuwa ni lugha ambayo ni ya kiofisi kwa hatua hiyo ya maakida. Kwa hiyo ili akida awe akida, ilimpasa afahamu Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukakubaliana na mimi kwamba ilikuwa ni dili kipindi hicho. Kiswahili kilikuwa kinapaswa mtu ufahamu. Mimi nataka kuwa akida wa Mjerumani, wewe lazima nifahamu Kiswahili. Siwezi kukubali kujua Kisambaa peke yake. Mimi Shekinyashi ningetaka kujua Kiswahili pia, kwa sababu ndio ilikuwa ni lugha yenye fursa.
Kwa hiyo kwa kuwa utawala wa Kijerumani ulienea katika sehemu kubwa ya nchi, sehemu yote ya nchi ya Tanganyika, hivyo Kiswahili kilienea pia. Kila mtu alitaka kujifunza Kiswahili ili mwisho wa siku awe katika nafasi fulani ya serikali ya mkoloni. Hivyo utawala ulisaidia kuenea kwa Kiswahili. Tumeelewana hapo natumai. Haya. Sehemu nyingine iliyosaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili ni elimu. Aha, darasa hilo la Mjerumani. Hakuna tofauti kubwa na darasa letu la leo. Miaka hii ni takriban miaka 100 iliyopita nyuma, watu walikuwa wakikaa darasani hivi, mpaka leo tunakaa darasani hivyo. Hakuna kikubwa kilichobadilika katika swala zima la elimu, hasa katika mfumo mzima wa ukaaji wa darasani labda na mengine, lakini sicho ninachokijadili hapa. Tuangalie jinsi gani elimu ilivyosaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Wajerumani walitoa elimu kwa Waafrika na kuandaa wasaidizi katika utawala wao. Walipokuja wao, walikuja kwa idadi ambayo isingeweza kutosha mikoa yote au eneo lote la Tanganyika. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kujaribu kuelimisha Waafrika ili waweze kupata watu ambao wanaweza kuwa wasaidizi wao, iliyopasa watoe elimu. Sasa elimu hii katika shule hizi walifundisha masomo mbalimbali. Masomo yalitolewa yote yalitolewa kwa lugha ya Kiswahili. Kuhesabu, kuandika na kusoma vilifanywa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu kumbuka, wanaandaa maakida ambao waliwataka wazungumze Kiswahili. Kwa hiyo Wajerumani walijenga shule sehemu kama Tabora, Ujiji, Kasangu, Tukuyu, Moshi na kadhalika. Huko kote walifanya hivyo ili kuweza kupata wasaidizi wa utawala wao. Kiswahili kilipata nafasi ya kufahamika vyema katika sehemu mbalimbali za Tanganyika kutokana na elimu iliyokuwa ikitolewa. Kwa hiyo mtu anajua tu labda Kisangu, lakini akienda shuleni anafahamu Kiswahili pia. Mtu anajua tu Kibondei, akienda shuleni anafahamu na Kiswahili pia. Kwa kidogo kidogo Kiswahili kiliendelea kupata nafasi ya kufahamika vyema miongoni mwa jamii mbalimbali. Kwa hiyo Kiswahili kiliendelea kupata nafasi ya kuenea. Lakini pia katika matumizi ya shuleni Kiswahili kilipata nafasi ya kukua kwa sababu sarufi yake ilikuwa ikifundishwa sasa mashuleni. Kwa hiyo Kiswahili kilipata nafasi ya kukua na kuenea katika kipindi hiki, hasa kwa kutumika katika swala zima la elimu. Mahakama. Huu ni mfano wa jengo la mahakama kipindi hicho. Mahakama na ilikuwa na nafasi yake katika kukuza na kueneza Kiswahili. Ili kuweza kuwatawala wa Afrika, iliwapasa Wajerumani kuweka sheria mbalimbali na mahakama ya kusimamia sheria hizo. Mahakama zote nchini Tanganyika ziliendeshwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Sasa ndugu yangu, unapelekwa mahakamani, lazima ufahamu Kiswahili ili uweze kujitetea. Kwa hiyo watu wengi iliwapasa walijua huduma nyingi za kijamii zinatolewa kwa lugha ya Kiswahili, iliyopasa wajifunze Kiswahili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Kiswahili kilitumika katika sehemu kubwa ya Tanganyika. Watu iliwapasa wafahamu Kiswahili. Hivyo ilipelekea Kiswahili kukua na kuenea katika wakati huo kwa kasi sana. Nadhani imeeleweka. Lakini mashamba na shughuli za kiuchumi. Haya, Mjerumani kilichomleta kikubwa Tanganyika au na sehemu nyingine ya wazungu kipindi kile, wale mabepari, kilichowaleta Afrika ni kutafuta malighafi. Malighafi ya viwanda vyao ambavyo karne ya 19 tunaambiwa kule kwao walikuwa wamepata maendeleo ya viwanda. Viwanda vilikuwa na njaa, midomo iko wazi na viwanda vinakosa malighafi. Wakagundua kumbe kuna sehemu Afrika tunaweza kwenda kuitawala, tukawalimisha, wakafanya kazi, sisi tukapata malighafi. Kwenye picha unauona mkonge. Mkonge ilikuwa ni bidhaa ambayo inahitajika kipindi kile na Mjerumani ili aweze kwenda kuipeleka katika viwanda vyake azalishe vitu mbalimbali. Kwa hiyo katika shughuli za kiuchumi tunaweza kuona pia zilisaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili kwa namna hii hapa. Wajerumani walianzisha mashamba yao mengi na makubwa sana. Walilazimisha watu katika kutoka bara na pwani kufanya kazi katika mashamba hayo. Unaweza kukumbuka katika history mnasoma au somo la historia kwamba kuna watu walioletwa kutoka Kigoma, kuna watu walioletwa kutoka Mtwara wakaletwa Tanga. Tanga katika mashamba ya mkonge pale. Wale watu wakafanyishwa kazi katika mashamba ya mkonge. Lakini ukimtoa mtu Kigoma ukamleta Tanga, ukimtoa mtu Mtwara ukamleta Tanga, maana yake mtu huyu anafahamu Kimakonde labda au anafahamu Kiha.
Lakini pale shambani watu hao walilazimishwa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuzungumza hivyo Kiswahili kuliwafanya watu hawa wafahamu Kiswahili, na wanaporudi makwao wanarudi na lugha ya Kiswahili. Nasema kwa kuwa watu walikuwa wanatoka kwenye makabila mbalimbali, hivyo walizungumza lugha tofauti tofauti. Wajerumani walilazimisha Kiswahili kiwe lugha ya mawasiliano miongoni mwa wafanyakazi wao katika mashamba yale. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Kiswahili kiliendelea kukua, kwa maana kilipata nafasi ya kukua zaidi, kwa maana kilipata nafasi ya kufahamika zaidi. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba Kiswahili kilipata nafasi ya kukua kwa sababu ya shughuli za kiuchumi, lakini pia shughuli za mashambani. Kwa hiyo shughuli nyingine zilizosaidia kukua Kiswahili katika kipindi kile ni shughuli za kimishonari au shughuli za kidini. Unaweza kuona hapo picha ya missionari na vijana wa Kibantu au wa Kiafrika. Wajerumani walisambaza dini ya Kikristo. Tumeona Waarabu wao walisambaza dini ya Kiislamu, lakini sasa hivi tuangalie Wajerumani. Wao walisambaza dini ya Kikristo, lakini walitumia Kiswahili kufanya mahubiri. Kwa kutumia makanisa kwa kuwa makanisa yalisambaa katika sehemu kubwa katika Tanganyika, hivyo Kiswahili nacho kilisambaa pamoja nayo. Kumbuka hawa watu walifanya tafsiri ya Biblia kutoka katika lugha za Kijerumani na Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Kwa kufanya hivyo tu peke yake kwanza kulisaidia kukua kwa Kiswahili, kwa maana ya kuongezeka kwa msamiati, lakini kuimarika kwa sarufi na kuhifadhiwa kwa Kiswahili katika nyaraka mbalimbali. Lakini pia mahubiri waliyoyafanya yalisaidia kusambaa kwa Kiswahili kwa sababu kila sehemu waliweka makanisa. Kwa hiyo kila sehemu Kiswahili kilihubiriwa, dini ilihubiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiswahili kilianza kufahamika. Umenielewa? Kwa hiyo mashirika ya kimishonari ya Kijerumani ndio yaliandika sarufi ya kwanza ya Kiswahili. Ukiangalia kuna kitabu kinaitwa Standard Swahili, ilikuwa kimeandaliwa ili kueleza sarufi ya Kiswahili inafananaje, lakini hiki kiliandikwa na wamishonari. Kwa hiyo wamishonari walikuwa na nafasi sana, au shughuli za kidini wakati wa Mjerumani zilisaidia sana kukua na kuenea kwa Kiswahili. Haya, huo ulikuwa ni utawala wa Mjerumani. Kwa hiyo tumeona utawala wa Mjerumani jinsi ulivyosaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili. Natumaini umenielewa vizuri. Tumeanza utawala wa Mwarabu, lakini kidogo kidogo tumeshuka, tumekuja katika utawala wa Mjerumani. Sasa tuangalie baada ya Mjerumani kuondoka, alikuja Mwingereza. Naye tuangalie utawala wa Mwingereza ulisaidia vipi kukua na kuenea kwa Kiswahili. Kihistoria turudi nyuma kidogo. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, koloni la Tanganyika liliwekwa chini ya utawala wa Mwingereza. Kama umesoma katika mada ya World Crisis utakubaliana na mimi kwamba baada ya Mwingereza kuondoka, Mjerumani kuondoka, Mwingereza chini ya League of Nations akapewa kuitawala Tanganyika mpaka pale Tanganyika itakapokuwa tayari kujitawala yenyewe. Kwa hiyo Waingereza walikuta mfumo wa kiutawala uliowekwa na Wajerumani, hivyo wao nao waliuendeleza katika utawala wao. Kiswahili nacho kiliendelea kutumika kwa watawala hawa kama nyanja katika nyanja mbalimbali za kiutawala, kielimu, kiuchumi, njia ya mawasiliano baina yao na wenyeji wa Tanganyika. Hawakuharibu sehemu kubwa ya matumizi ya lugha. Wao walivyoona okay, kwa sababu Kiswahili tayari kimeshaanza kukishatumika, basi sisi hatuna budi kubadilisha chochote. Wakaendelea kutokea pale ambapo Mjerumani alikuwa ameacha. Kwa hiyo nao waliendelea kukitumia Kiswahili. Matumizi haya ya Kiswahili yalipelekea kuendelea na kukua kwa Kiswahili kutoka pwani ya Afrika Mashariki mpaka bara. Anasema matumizi haya ya Kiswahili yalipelekea kuendelea na kukua kwa lugha hii yenye asili ya pwani ya Afrika Mashariki. Sababu zilizosaidia kukua na kuenea kwa Kiswahili katika enzi za Uingereza ni kama zifuatazo. Kimsingi, sababu ya kwanza kilichosababisha Kiswahili kukua katika kipindi cha Mwingereza, kwanza kabisa ni kusanifishwa kwa Kiswahili. Mwingereza alifanya hichi kitu, na labda yeye ndiye mtu pekee ambaye alisaidia kukifanya Kiswahili kiwe hapa kilipo leo. Mimi nakizungumza hivi na wewe hapo ulipo, sijui uko wapi. Inawezekana ni mwanafunzi wangu hapa shule ya Mtakatifu Yuda, au labda ni mwanafunzi katika mkoa wa Mbeya, wapi na kadhalika, lakini unanielewa. Hiyo inasababishwa na kusanifishwa kwa Kiswahili. Tuna maana gani?
Kusanifishwa kwa lugha ni kulinganisha lugha na kuifanya ikubalike na wazungumzaji wake. Yaani ni kufananisha lugha. Maana yake ni kwamba utakubaliana na mimi kwamba Kiswahili kilikuwa katika vijilugha mbalimbali. Kuna Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa katika visiwa vya Zanzibar kilikuwa tofauti kabisa na Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa visiwa vya Pate na Lamu, lakini pia ni tofauti na Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa Kilwa, ni tofauti kabisa na Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa Mtwara, ni tofauti kabisa na Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na kadhalika. Vilikuwa ni Viswahili tofauti tofauti. Lakini pia ni tofauti na Kiswahili kilichokuwa kizungumzwa Ujiji, Mbeya na kadhalika, sehemu mbalimbali. Viswahili vilikuwa vinaitwa lahaja. Yaani ni lugha zenye asili moja lakini zinatofautiana kimatamshi na kadhalika. Sasa kusanifisha lugha maana yake ni kuwakubali kwamba vijilugha vyote vife, lakini tubakie na kimoja ambacho kitakuwa kinafanya ulinganifu wa kimatumizi. Yaani ndio lugha ambayo itakuwa inatumika kote. Kwa hiyo walichokifanya Waingereza, walihakikisha kwamba Kiswahili kinasanifishwa, wakachagua Kiunguja kuwa lugha fasaha kutoka katika lugha lahaja nyingi za Kiswahili. Vilahaja vyote nilivyovisema hivyo vilipotea, kikawekwa Kiunguja kuwa ndio lahaja ya msingi au ndio Kiswahili sanifu, na ndicho Kiswahili ambacho mimi hapa nakizungumza, na ndio Kiswahili ambacho wewe unafundishwa darasani, na ndio Kiswahili ambacho unatakiwa ukitumie katika kujibu mtihani wako. Kwa hiyo kufanya hivyo kusanifisha Kiswahili lugha ni kulinganisha lugha. Kwa hiyo kufanya Kiunguja kuwa lugha ya usanifishaji ndio sehemu kubwa waliyofanya Waingereza ambayo ilisaidia kukua na kuenea Kiswahili. Anasema Kiunguja kilitumika kama nyaraka katika nyaraka mbalimbali za serikali, lakini pia kilitumika kufundisha mashuleni, kilitumika mahakamani, lakini kilitumika kutoa huduma zote za jamii. Kwa hiyo kila mtu ili aweze kutosha katika nafasi hizi ilimpasa ajifunze Kiswahili, lakini si tu kujifunza Kiswahili, ila ajifunze Kiswahili cha Unguja. Leo ukienda Nairobi wanazungumza Kiswahili cha namna yao, lakini ukisoma kwenye vitabu vilivyoandikwa na Wakenya wanatumia Kiswahili cha Kiunguja kuandika Kiswahili sanifu, kwa sababu ndicho Kiswahili sanifu. Ukija Arusha hapa utakuta kuna Kiswahili kinachozungumzwa mtaani, lakini ukija darasani tunazungumza Kiswahili sanifu, tunaandika Kiswahili sanifu. Kwa Kiswahili sanifu ni kile ambacho kilisanifishwa na Mwingereza. Kwa kufanya hivyo sasa, Mwingereza alisaidia Kiswahili kukua na kuenea, kwa sababu sarufi ya Kiswahili ilifanyiwa utafiti na ikafanyiwa makubaliano kwamba ipi itumike. Hapo Kiswahili kilianza kupata mbawa ya kukua na kuenea. Kwa hiyo Mwingereza amecheza nafasi hiyo ya kusanifisha Kiswahili na kukifanya Kiswahili kuwa lugha sanifu, Kiunguja kuwa lugha sanifu na kufanya Kiswahili chenyewe kwa upana wake sasa kwa ujumla kukua na kuenea hapa tunapokiona leo hii. Sababu nyingine ni elimu. Mwingereza hakubaki nyuma, bado naye alikuwa amepewa jukumu la kuiandaa Tanganyika kujitawala. Kwa hiyo kwanza alitoa elimu ambayo ingepelekea Mtanganyika kujitawala, lakini pia wakati akimtawala bado apate watu wa kumsaidia katika shughuli zake. Katika elimu yake Waingereza nao walitoa walitumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Walitumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia madarasa ya awali, lakini ukienda darasa la tano mpaka la nane ulikuwa ukitumia lugha ya Kiingereza, ila elimu ya awali darasa la kwanza mpaka la nne walitumia lugha ya Kiswahili. Kuanzia darasa la tano hadi kuendelea, nimeshasema Kiswahili kilifundishwa kama somo tu, lakini lugha kuu ilikuwa ni Kiingereza kama leo tunavyofundisha hivi sekondari. Wao walitoa darasa la tano mpaka la nane walifanya hivyo. Haya, darasa la 12 ambayo ndio form 4 ya leo. Kwa mfumo huu elimu Kiswahili kilipata nafasi ya kukua na kuenea katika sehemu kubwa ya Tanganyika. Kwa hiyo watu wote waliopata kwenda shuleni walijikuta wakipata nafasi ya kujifunza Kiswahili. Kwanza madarasa manne ya kwanza kama lugha ya msingi ya kujifunzia, lakini madarasa yanayobaki mpaka darasa la 12 ikiwa kama somo. Kwa hiyo hapo Kiswahili kilipata nafasi ya kukua na kuenea. Shughuli za kidini kama tulivyoona awali, nao hawa pia walikuja na madhehebu ya Kikristo yenye asili ya Uingereza yaliyotambulishwa nchini Tanganyika. Waingereza walikuja na madhehebu ya Kianglikana. Huko nako, mbali na hayo, madhehebu mengine ya Kikristo yaliyoruhusiwa kuendelea na shughuli za kimishonari nchini Tanganyika kama madhehebu ya Kiroma na kadhalika. Mahubiri yote yalifanywa kwa Kiswahili.
Liturujia zote zilisomwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo waumini wote waliokuwa waumini wa Kikristo walikuwa wakijifunza Kiswahili kadri siku zazidi kwenda. Kumbuka Kiswahili chimbuko na asili yake ni pwani ya Afrika Mashariki. Lakini Ukristo ulienda mbali zaidi katika bara ya Afrika Mashariki. Huko nako Wakristo walipokuwa wakijifunza dini yao, walikokuwa wakijifunza mahubiri yao, walijifunza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kilipata nafasi ya kukua. Walifasiri Biblia kutoka Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili, lakini pia walianzisha shule za kimishonari ambazo za kiseminari zilizotoa elimu kwa Kiswahili. Hivyo Kiswahili nacho kilikuwa na kuenea. Hizo ni shughuli za kidini zilizofanywa na Mwingereza kipindi cha utawala wake. Vyombo vya habari. Kuanzia katika miaka ya 50 kwenda juu, teknolojia ilikuwa kule kwao, wakaileta Afrika habari, watu waweze kupashwa habari. Kwa hiyo ina maana walikuwa wakitoa matangazo mbalimbali kama propaganda za uongozi wao, kuwafanya Waafrika wawe wapende uongozi wa Mwingereza, lakini pia kutoa elimu mbalimbali katika mambo mbalimbali, lakini walitumia lugha ya Kiswahili katika kutoa habari hizo. Waingereza walianzisha vyombo vya habari kama redio na magazeti. Madhumuni makuu ya vyombo hivi ilikuwa ni kuwapasha habari wananchi katika masuala mbalimbali. Kiswahili kilitumika katika kurusha matangazo na kuandika habari hizo. Habari ziliandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Mfano, Redio Tanganyika ilianzishwa na gazeti la Mwangaza pia. Magazeti haya au redio hizi zilitumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kupitia vyombo hivi vya habari, Kiswahili kilikuwa na kuenea kwa kasi nchini Tanganyika. Mtu unanunua kiredio chako unakumbuka Redio Mkulima? Unaikumbuka Redio Mkulima? Kama uifahamu, muulize mzazi wako atakufafanulia. Redio Mkulima, redio zile za mbao, hapo unaanza kusikiliza habari mbalimbali kupitia redio hiyo. Haya, turudi katika utawala bado. Jeshi na vikosi vya usalama. Tunamwona Malkia hapo akikagua jeshi la kikoloni. Kwa hiyo katika vikosi vya usalama kama majeshi ya KAR, jeshi la polisi, Kiswahili kilitumika kama lugha ya mawasiliano ndani ya jeshi. Naam afande, sawa afande na kadhalika. Hayo ni maneno ya askari polisi, wanajeshi na kadhalika. Kwa hiyo lakini ndani ya vikosi hivi lugha ya Kiswahili ilitumika. Kwa hiyo maofisa wa jeshi na askari wote walitumia Kiswahili katika masuala yao ya kijeshi. Kwa kufanya hivyo sasa Kiswahili kilienea na kukua zaidi, kwa sababu jeshi halikuwa pwani peke yake. Sehemu yote ya nchi kulikuwa na vikosi mbalimbali vya jeshi. Ili uwe mwanajeshi ulipaswa kufahamu Kiswahili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Kiswahili nacho kilikuwa na kuenea kwa kasi. Suala lingine ni suala la utawala kwa upana zaidi. Wanasema kama ilivyo kwa Wajerumani, Waingereza nao walilazimisha kila chifu afahamu Kiswahili na kitumike katika shughuli za kiutawala. Ninachomaanisha hapa ni kwamba Wajerumani walitumia Kiswahili katika utawala wao, lakini pia Waingereza walitumia machifu. Kama umesoma vizuri history utaona kwamba kuna kitu kinaitwa indirect rule. Waingereza walitumia machifu wetu kama ndio viongozi wetu wa chini kabisa, lakini ili waweze kuwasiliana na machifu wetu iliwapasa machifu wale wafahamu Kiswahili katika matumizi ya kimawasiliano na viongozi wa kiukoloni. Wafanyakazi wote katika ngazi za chini za ajira za serikali walipaswa wafahamu Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ufahamu Kiswahili ili uajiriwe katika serikali ya mkoloni. Vigezo hivi vilikuwa chachu ya kukua na kuenea kwa Kiswahili nchini Tanganyika wakati wa utawala ule wa mkoloni. Kwa hiyo kila mtu alitaka kujua Kiswahili, kila mtu alitaka kufahamu Kiswahili ili mwisho wa siku aajiriwe katika serikali ya mkoloni. Kwa hiyo Kiswahili kilipata nafasi ya kukua na kuenea kwa kasi kwa sababu vijana wengi au watumishi wengi wangependa kufahamu Kiswahili katika kipindi kile. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mwingereza alivyoweza kukuza na kueneza Kiswahili. Kwa kuhitimisha basi, nimezungumza kwa kipindi kirefu sana. Kwa kuhitimisha tuseme wataalamu hawa, watawala hawa, samahani, kumradhi, watawala hawa Waarabu, Wajerumani na Waingereza wamechangia kwa kiasi kikubwa katika kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Hoja kadhaa zilizojadiliwa katika uwasilishaji huu zinaonyesha mchango wao katika kukuza na kueneza kwa Kiswahili. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, labda niseme tu asanteni kwa kunisikiliza. Una fursa ya kuendelea kusikiliza video hii mara kwa mara mpaka utakapoelewa. Lakini kwa wakati huu niseme tu shukrani sana kwa kuwa na mimi, lakini karibu tena katika vipindi vinavyoendelea tunavyoendelea kuvitoa Kadri siku zinazozidi kwenda, ili nia ni kwamba tujenge ufaulu katika somo la Kiswahili. Kwa hiyo kama hujaelewa, una uwezo wa kurudi kuanza tena upya, kurudia mara unazoweza mpaka utakapoelewa. Lakini jambo moja la msingi ni kukumbushe, hapa ni muktasari tu wa mada. Mada nzima ipo kwenye vitabu. Soma, andika nukuu zako kwenye daftari lako, hakikisha unarudia mara kwa mara. Usiache kupitia maswali kama lengo ni kufaulu. Nasema tena na tena, asanteni na kusikiliza. Muwe na siku njema na Mungu awabariki sana. Asante sana.